Vingine vige kama Chama cha Mapinduzi kilichofanya. Chama cha Mapinduzi kimekuja kwanza kufanya usafi, kimekuja kutoa damu, lakini pia kimekuja kutoa zawadi.
Naitwa Mwalimu Goreti Pasco Matondwa, katibu elimu na mazingira mkoa wa Rukwa. Leo tulikuwa na maadhimisho ya wiki ya wazazi kimkoa, tumefanyia manispaa ya Sumbawanga mjini. Tumekuja kutembelea kituo cha afya cha Mazwi. Pamoja na mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kutoa zawadi ya mashuka, sabuni, mafuta kwa wagonjwa wetu katika wodi ya wazazi, lakini pia tumechangia damu kama unavyoona, nimetoa na mimi, jambo ambalo mimi kimsingi naona ni kitu kikubwa kuliko. Mimi niendelee kuwasisitiza watu wengine, wananchi wa mkoa wa Rukwa, swala la uchangiaji wa damu lisisubiri matukio kama haya. Yaani mtu uiwe kutoka nyumbani kwamba leo nakwenda hospitali fulani au kituo cha afya fulani nikachangie damu kwa ajili ya kuokoa afya za wenzetu. Lakini pia hapa nimeshika hizi boksi, niendelee kuwakumbusha vijana, wazazi kama mimi, tuwe katika masuala mazima ya kuongeza familia na nini, tusisahau kutumia zana. Ukimwi bado upo, kuna magonjwa ya zinaa, lakini bado kuna changamoto nyingine zinazotokana kutokana na matumizi ya ngono zembe.
Naitwa Hans Duncan Mwaliego, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi CCM Sumbawanga mjini. Ndugu mwandishi wa habari, kilicho tusukuma kufanya hii shughuli hili linaloendelea hapa ni kawaida ya jumuiya ya wazazi. Wiki zile zinazokwenda, tuna kawaida ya wiki ya wazazi kuikumbusha Tanzania historia ya jumuiya ya wazazi. Sasa tunapoazimisha wiki ya wazazi, tuna kawaida ya kufanya matukio mbalimbali mbali ya kijamii. Hii yote ni agizo letu sisi kwa kupitia Baraza la Taifa la Jumuiya ya Wazazi. Lilitukumbusha kuifanya jumuiya ya wazazi ya CCM kutoka ndani CCM kwenda kuwaona jamii. Sasa leo hii tumekuja kuiona jamii katika matukio mawili hapa kituo cha Mazwi. Moja, tumekuja kuiona jamii katika kuigusa katika maeneo yao kufanya usafi, lakini jambo la pili tumekuja kuiona jamii katika kuchangia damu. Kwa nini? Kwa sababu tunawapenda Watanzania, tunataka tuendelee kuishi, kwa sababu bila Watanzania kuwa na uhai hakuna uhai ndani ya CCM.
Mimi naitwa Abdul Karim Njia Lamga, katibu wa wazazi mkoa wa Rukwa. Tumeamua kufanyia hospitali hapa kwa sababu kwanza tunagusa shughuli za kijamii. Hapa tumekuja tunafanya usafi, lakini pia tunatoa damu salama ili kuwasaidia wenzetu wanayepata matatizo kama vile kupata ajali, damu inakosekana. Lakini sisi tumechukua vijana wetu wa CCM na wana CCM kuja kutoa damu ili kuweka kwenye benki ya damu salama. Inapotokea tatizo basi tunakuwa tumeisaidia hospitali na kuisaidia serikali pia. Lakini lingine, wenzetu hawa waliomba kwamba wana upungufu kidogo wa mashuka. Tumetafuta mashuka 20 tutawakabidhi. 20 ni vitanda 20. Kwa hiyo tutakuwa hatujamaliza tatizo, lakini tutakuwa tumepunguza tatizo. Lakini pia tutakwenda kuwaona wagonjwa, tutawapa zawadi kama sabuni, mafuta ya kujipaka. Pale ambako anakuwa na uzito wa kupata jambo hilo la kupata sabuni, sisi tutakuwa tumemrahisishia angalau kupunguza makali ya gharama za hapo hospitalini. Kwa hiyo tumeona tuifanyie hapa hospitali, lakini tunagusa shughuli za kijamii. Sisi ni wazazi.
Mimi naitwa Ibrahimu Hamisi Msaga, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi. Swala la uchangiaji damu ni la kwetu sote bila kujali itikadi zetu za vyama, dini wala kabila, sababu majanga haya ya ukosefu wa damu yanapokuja huwa hayachagui mtu wa kumpata. Watu wanapata ajali hawafahamiki ndugu zao, akina mama wanakuja kujifungua hapa, hali inakuwa mbaya. Kwa hiyo unakuta ni namna gani kwamba jamii inatakiwa iguswe na swala hili la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanasiasa, viongozi wa dini, wafanya biashara, wakulima na wafanyakazi. Ukiona nafasi unayo bila kuangalia matukio ya namna gani, njoo uchangie damu. Utakuwa umemwokoa ndugu yako au mtu yoyote ambaye ni Mtanzania mwenzako. Kwa hiyo hili ni jambo letu sisi Watanzania wote.
Jina naitwa Madam Tale Yunus Sindano, ni mjumbe kamati ya utekelezaji mkoa. Mimi nipende kutoa ushauri wangu kwamba elimu inatakiwa itolewe kwa jamii. Jamii inatakiwa ijue kwamba uchangiaji wa damu haitakiwi.
Utokee wakati wa matukio tu, lakini inatakiwa kila mara watu tujitokeze, tuwe na utamaduni wa kuchangia damu. Sio usubiri labda kuna tukio fulani ndio unatakiwa ukachangie damu. Hapana, unatakiwa muda wote watu tuwe standby katika uchangiaji wa damu, kwa sababu tunapata majanga mengi sana, ajali zinatokea, matatizo mbalimbali, damu zinakuwa chache, lakini wananchi hawajapewa elimu ya kutosha. Wananchi walio wengi wanajua kwamba kuchangia damu mpaka kutokee tukio. Yani kama hivi leo tunasherekea wiki ya wazazi taifa, lakini tunaadhimisha kimkoa, watu ndo wanajua labda tunaenda kuchangia damu, au tukio lingine lolote watu ndo wanajua tunaenda kuchangia damu. Wakati uchangiaji wa damu unatakiwa jamii au wananchi wachangie damu muda wote.
Kwa majina mimi naitwa Mary Dawson, ni mjumbe wa baraza UWT wilaya ya Sumbawanga mjini. Kitu cha kwanza, kama wadau na jamii kwa ujumla, inatakiwa tuzingatie au tuunge mkono juhudi, jitihada nzima za Wizara ya Afya kupitia kitengo cha damu salama, kwa sababu wanajitahidi sana kutoa elimu kwa umma umuhimu wa uchangiaji damu, na swala la kuchangia damu lilisisubiri tu matukio mbalimbali ya kitaifa ndo watu tufike, hapana. Ndio maana wanakuwa wana program mbalimbali, wanapita kwenye mashule mbalimbali, wanapita kwenye mikusanyiko ya watu mbalimbali ili kuweza kutoa elimu hii ya damu. Tunaona ajali mbalimbali, kuna wakina mama wanalazwa hospitalini wakati wa kujifungua wanapungukiwa damu. Hivyo sasa, kama jamii, kama wadau, hii iwe kama utamaduni wetu, usisubiri tu matukio makubwa ya serikali ndio tufanye nini, tufanye matendo ya huruma kwa jamii au kwa wahitaji.
Naitwa Dr. Salum Pilima Jipemba, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mazwi. Katika zoezi la ukusanyaji wa damu salama, mwongozo wa utoaji wa damu salama katika kituo chetu cha afya Mazwi tumepangiwa kukusanya uniti 74 kwa wiki. Kwa hiyo kama 74 kwa wiki, unaona kwamba kwa mwezi pia tumepangiwa kukusanya uniti 296, tuseme kwamba uniti 300. Lakini damu ambazo tumekuwa tukikusanya ni hata 10, 15. Kwa hiyo ukiangalia na lengo ambalo tumepewa ni kwamba lengo limekuwa ni kubwa, tumeshindwa kulifikia. Kwa hiyo katika maadhimisho haya ya wiki ya wazazi mkoa tumenufaika kwa sababu ukiangalia pale watu ni wengi ambao wako kwa ajili ya kutoa damu. Kwa hiyo na kama na sisi pia kwa wiki hii pia tutafikia lengo kwa sababu lengo ni 74 na watu ambao wanatoa hapo wako zaidi ya 70. Vyama vingine viige kama Chama cha Mapinduzi kilichofanya. Chama cha Mapinduzi kimekuja kwanza kufanya usafi, kimekuja kutoa damu, lakini pia kimekuja kutoa zawadi kwa wagonjwa. Kwa hiyo kwa moyo huu ambao Chama cha Mapinduzi, sasa jumuiya ya wazazi ambao kitu ambao umekifanya, pia na taasisi zingine, vyama vingine au wadau mbalimbali wanatakiwa kuiga mfano huu ambao umefanywa na Chama cha Mapinduzi.